Wakati mwingine mtu anakuja hapa anasema Ruto ni two term, hata yeye mwenyewe ajui rais anaingizwa kwa njia gani. Wewe tu unasikiaga tu story, unasikizaga hadithi za Abunuwasi. Unafikiria kuingiza rais State House ni mchezo?
Si mchezo, ndio maana huwezi enda.
Wewe unajua uongozi ya Kenya ni kama upewe chuma moto kwa mkono, wewe unaweza shika chuma moto kwa mkono yako.
Ndio maana ni one two term. Hebu niambie. Si ni two term?
Bana, msicheze na mambo ya urais.
Na niliweka.
Mambo ya urais achani nayo kabisa. Nimeona mpaka mtu wa Coast, huyu mvivu amekuja hapa Nairobi hata anatuambia mambo ya two term. Mpaka mtu wa Coast anakuja hapa kutuambia na kutulecture venye sisi tutafanya kazi tukisonga mbele.
Si ni two term? Hiyo ni haki yake.
Ni haki yake, lakini amepotoka kimaadili, ajui chenye anasema.
Hiyo ni haki yake.
Mimi nataka niseme hivi, Mr. Speaker.
Democratic right. Vile wewe unasema.
Last time tulipigia Ruto 3.8 million votes. Tukapea baba 1.2 million vote. Hiyo ni 5 million. Na saa hii Kenya mzima sisi ndio tumechukua kura mingi. Sisi ndio tumeongoza mambo ya tuko kadi, sisi ndio tuko na ile kura mingi sana hapa.
Na Mungu position leader.
Tuko na already 7 million vote. Na nimejaribu kuambia watu wa Mulembe Nation, mshikane, mtafute kiongozi moja, saini wakati wenu.
Sifuna.
Na mkijaribu kucheza Ruto aende two term, itabidi imerudi pale pale inakuaga. Na ikirudi pale pale inakuaga, mtagoja. Mr. Speaker, mimi naambia ukweli. Itabidi nyinyi itabidi. So mimi nataka niambie wa Mulembe, hii ni wakati wenu, mwache siasa mingi mingi hapa. Mko na kijana mzuri anaitwa Sifuna.
Ruto hawezi rudisha Mount Kenya wewe.
Tukisema Sifuna, mnaanza kusema ati sisi sasa tunataka kutumia Sifuna. Nani anataka kutumia Sifuna? Sifuna tutumie sisi. Tutumie. Na mimi nataka niambie wa Mulembe, si lazima mfuate hawa watu wa maji kila wakati. Kwani nyinyi hamna akili yenu ya kufuata? So hii ni wakati wenu, mfanye bidii, mng'ang'ane, mkuwe na uongozi wenu saa hii, sababu mkikosa saa hii hamtaipata milele.
Raundi hii watu opposition leader.
Nikienda kwa mada ya pili, Mr. Speaker, mambo ya masomo. Shule, Mr. Speaker, zimekuwa zikichomwa sana, na shule za wasichana tumepata loss kubwa sana. Tumeona watoto karibu 10 na wamepotea na wamepoteza uhai yao pale shuleni. Mr. Speaker, ni uchungu sana mzazi anapong'ang'ana hapa na mjengo, mzazi anapong'ang'ana hapo na vibarua ili mtoto wake asome, Mr. Speaker. Lakini la ajabu unaendea maiti. Hiyo ni jambo ambayo tunataka tukashifu. Na niliwaambia suluhisho ya shida za Kenya ni Rigathi Gachagua. Juzi alisema kila mtu asomee kwao.
Ai, mutaruka kwa serikali.
Ni kweli, kila mtu asomee kwao. Mtoto ambaye alikufa pale Nakuru, Naivasha, kama angekuwa kwao nyumbani, hawezi choma shule ya nyumbani. Uongo. Hautaipata shule ya pale nyumbani imechomwa. Ile shule ambayo inachoma, Mr. Speaker, ni ile shule ambayo watoto wametoka kando kando, watoto wametoka Nairobi, wengine wametoka sijui wapi, wanapatana pale, ndo ukora yote na upuzi yote watoto inafanyika. Mimi nataka niwaambie na niliwaambia vizuri sana, kama mnataka Kenya ibadilike, kama mnataka Kenya isonge mbele, muache kupiga siasa na hisia. Acha kukasirika, ati umekasirika, ati umefurahia, ati. So Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi, utumie akili yako, utumie mawazo yako ambayo itakusaidia kusonga hapa mbele pamoja.
Na wamejaa ngori wa Jaa ngori tu nini
Na mimi nimesema hivi, sisi tuko na kura milioni 7 ambayo tuko tayari kupigia kiongozi ambaye anaonekana ako serious.
Ruto. Nani?
Nimeona Meru pale Matiang'i anaenda kuzurura na bado hajaweka Wakisii pamoja.
Ruto. Serious man.
Hata pia Sifuna, pia wewe, hata kama wewe ni kijana mzuri na kusifu hapa, pia ongea na Wamurembe, muelewane vizuri. Ukikuja pale mlimani, acha kuhubiri injili mahali watu washaokoka. Hapana, pale mlimani watu wameokoka, na ndio maana mimi naangalia opposition, isipokuwa Rigathi Gachagua, next ni Kalonzo Musyoka.
Ate wameokoka.
Lakini shida ya Kalonzo Musyoka, yeye amejipanga nyumbani, shida ingine ya Sifuna, yeye ako sawa, lakini wale watu ndio hao wanamfuata hapa ndio shida.
Kabisa.
Mimi nataka niambie Wamurembe, kama hamtachukua hii wakati hii na mko na namba za kutosha, msahau kabisa.
Haya.